Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana, karibu mtazamaji wa Choice Sport. Leo nipo kwenye exclusive interview na DAVID PASCOL, mmoja wa wachambuzi wa soka nchini Tanzania, na kubwa hasa tunazungumzia mchezo wa jana wa nusu fainali kati ya Azam FC na Simba Sport Club. Kwanza tukiutazama mchezo wenyewe, ulikuwa ni mchezo wa namna gani hasa?
Ulikuwa ni mchezo mzuri kwa sababu ukiangalia Azam waliingia kuhitaji kitu. Unafahamu Azam amestruggle sana kupata walau kwenda fainali katika michuano hii hapa. Zaidi ni Simba na Yanga wamekuwa wakikutana. Hata msimu uliopita kama unakumbuka, Simba alidondokea katika hatua ya nusu fainali na ilikuwa ni dhidi ya Yanga. Mchezo umechezwa pale CCM Kirumba Mwanza, na kilichotokea pale Feisal Salum Abdallah Feitoto, goli la Beauty Beauty likamaliza shughuli. Yanga wakaenda na Coastal Union kwenye fainali. Kwa hiyo Azam walikuwa wana struggle kuifikia tu hii hatua, kwa maana kwamba waliingia kwa tahadhari kubwa, lakini wakiwa na confidence, kujiamini kwamba wanaweza wakafanya chochote, kwa sababu msimu huu Azam amekuwa akimdominate Simba kwenye ligi kuu. Azam amefanikiwa kumpiga Simba raundi ya kwanza, raundi ya pili wametoka sare, kwa maana amechukua pointi 4 za Simba, Simba amechukua pointi 1 tu ya Azam. Kwa hiyo Simba aliingia pale akiamini anaweza akafanya chochote kwa sababu ya ugiant wake alionao, lakini kwa ubora Azam tayari alishambeat Simba hasa kimbinu, kwa sababu sasa hivi walimleta kocha ambaye ni kama kocha msaidizi hivi caretaker, Kally Mwangonga Ongala ambaye amewaweza Simba kila idara, na hata jana aliweka viungo watatu ambao watu walidhani labda kawaida kawaida hivi, wakati viungo wa Simba ni wawili, Mzamiru pamoja na Sadio Kanouté, wakati wao wana Issa Ndala, alafu pale wana James Akaminko, lakini pia wana Mwamba Sospeter Bajana. Wale wote ukiwaangalia asili yao wavunja kuni. Alafu juu pale Dube kaanzia benchi, ameanza na Sopu pale. Imagine ni timu ambayo ilikuwa inacheza kimkakati, lakini ukiangalia Simba wachezaji wao waliingia kwa kujiamini sana. Unajua mechi dhidi ya Namungo wachezaji wengi wa Simba walipunguzwa. Walipewa nafasi wapumzike kwa ajili ya kujiandaa na mechi hiyo, wakiamini kwamba kwa upande wa ligi hawataweza tena kufua dafu mbele ya Yanga. Wakaona kwamba Chama abaki nje, wakaona Sadio Kanouté na Mzamiru wabaki nje, lakini pia wakaona mchezaji kama Henock Inonga, Shomari Kapombe na Zimbwe. Yani ile quality cream ya Simba yote ikawa imesalia bench. Mwisho wa siku wanatoka sare. Ile sare wakiamini kwamba wanaenda kumpiga Azam. Wachezaji wameingia na ile overconfidence, lakini hawakufahamu kwamba ubora wa Azam ukoje kwa sasa kwenye michuano tofauti tofauti, na hicho ndicho ambacho kimewakosti. Lakini pia kuna factor chache sana ya ndani ya uwanja. Katika dakika 90 ukiangalia utagundua wale key players wa Simba walikamatwa katikati ya uwanja, hawakuweza kutembea. Ukimkamata Chama, na hiyo ndio homework ambayo wameifanya Azam FC. Kwanza tumkamate Chama, tumkamate Saidoni Manzonkiza. Wakafanikiwa Chama kucheza mpira, yani Chama paka inafika dakika 90 yeye mwenyewe anajua leo hakuna alichokifanya. Kuna nafasi nyingi za wazi amezipata, anapaisha. Kibu Dennis kuna nafasi anipata, over pressure, sijui pressure ilikuwa inatoka wapi. Kwa hiyo ndani ya uwanja Azam waliwakamata Simba katika kila idara, na wachezaji wa Simba wengi walipwaya. Chama alipwaya, poor performance, lakini pia Saidoni Manzokiza very poor performance. Yani sijaona kitu ambacho anakifanya. Imagine Chama ndio mpishi wa Simba, anajulikana playmaker, lakini Jean Baleke on target hana, na ndio striker pale tegemezi wa Simba, lakini hakuna, hajaenda kumsalimia kipa yule wa Azam. Kila akienda hapati mipira, haifiki. Ni kwa nini? Eneo la katikati la kiungo la Azam lilikuwa very solid. Hicho ndicho ambacho kiliweza kuwabeat Simba. Ukimdhibiti tu Chama umemaliza kazi, na ndicho ambacho walifanikiwa.
Kwa matokeo ya jana, Simba msimu huu kama vile ametoka patupu kama msimu ulivyokwisha. Hakuna Champions League, hakuna ligi kuu wala kombe la Azam. Unadhani shida iko wapi kwa Simba Sport Club? Misimu miwili sasa na struggle, hawajaondoka na chochote kile.
Kwanza kuna factors nyingi sana za Simba kupoteza mataji au kutokupata mataji waliokuwa wanahitaji, kwa sababu so far Simba hakuwa na taji lolote ambalo alikuwa analishikilia. Kwa hiyo kwamba Simba alikuwa anahitaji kurejesha makombe aliyokuwa nayo kwa misimu minne. Lakini ukirejea CEO wa Simba Barbara Gonzalez ambaye kwa sasa aliresign, tunaona alisimama kabla hata msimu kuanza. Unajua Simba ndio waliofanya pre-season bora sana kuliko Yanga. Wakati Yanga wanafanya pre-season yao pale Avic Town, walikuwa wanacheza na kina Friends Rangers, sijui na matimu haya ambayo hata hayapo hata kwenye ligi championship. Watu wakawa wanachukulia poa kwamba Yanga hawajaenda pre-season, Simba wameenda kule kufanya Ismailia kule Misri na Zoran Maki. Lakini akaja akajitanabaisha kabisa mbele ya umma kwamba Simba msimu huu hatukamatiki, hatuzuiliki, unstoppable na vitu kama hivyo, akiamini ya kwamba wamefanya pre-season bora, Wamesajili vizuri na wana kocha bora. Lakini malengo ya Simba yalianza kudondoka pale walivyopoteza kwenye ngao. Kwenye ngao ya jamii pale Fiston Mayele anapiga, ingawa Simba walitangulia, lakini mwisho wa siku ndo pale wakapoteza lengo la kwanza. Lengo la pili walikuwa wanataka kombe la Mapinduzi, nalo pia wakaondoka mapema sana, wanachukua Mlandege pale. Lengo la tatu ni kufika walau nusu fainali ya CAF Champions League, wamedondokea kwenye robo. Lengo la mwisho ni kuchukua ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, kitu ambacho pia na Azam Federation pia wamekwama vyote. Sasa ukija kwenye factors tofauti tofauti, utaanza kwanza na factors namba moja ya uongozi. Uongozi wa Simba sasa hivi kuna shake. Unajua kushake ni ile kwamba kuna kamtikisiko. Hakuna ule umoja wa 100% kwamba bana tufanye hiki kitu kwa maslahi mapana ya klabu. Yaani kila mmoja anataka afanye yeye kama yeye kuliko kuisaidia klabu ifike wapi. Hiyo nasema kwa sababu gani? Simba ina bodi ya wakurugenzi pale ikiongozwa na rais wa heshima kwa sababu amejiweka pembeni, akamweka mwenyekiti pale, akamweka achana Murtaza. Murtaza ni wa klabu lakini amemweka Salum Abdallah Try Again ambaye yeye ndo anasimamia mambo yote ya bodi na vitu kama hivi kama mwenyekiti. Lakini hebu niambie katika kipindi hiki ambapo pia Babra ikabidi ajengue mapema akwepe ili zali amelikataa. Babra akachikichia, akamwacha kina Salum Abdallah, Mangungu akarejea tena. Sasa hebu fikiria katika uongozi huu wa Simba waliopo, usajili upi ambao wameufanya unaweza ukasema walitikisa, yani tu sio kuwatikisa hata watani wao, kujitikisa wao wenyewe Simba. Kutikisa au usajili wao, kuvunja rekodi ya kina Chama na Miquissone. Nani? Unakuja kuangalia wameleta wachezaji ambao hawastahili wengine kuvaa jezi ya Simba. Unajua jezi ya Simba ni nzito sasa hivi. Wewe mwenyewe ukishika jezi ya Simba unaionaje?
Kwa hiyo ina maana kwa mantikio usajili wote ambao umekuja Simba kwenye dirisha kubwa pamoja na dirisha dogo ni usajili ambao ulikuwa hautakiwi kufanyika.
Ni usajili za miemko, kwa sababu kuna baadhi ya nyota wamewaangalia by the way wana perform kwenye vilabu vyao, lakini kuja huku wamedeliver kitu gani? Mfano wamechukua Nelson Okwa, ni kiungo ambaye alikuwa anacheza pale Rivers United na alicheza dhidi ya Young Africans, alifanya vizuri kipindi hicho, alikuwa captain, lakini ameenda Simba pale akashindwa kuonyesha zaidi katika timu yao. Usajili wa kwanza umefeli pale, pesa imeondoka hiyo. Lakini pia usajili wa pili wakamuona Victor Patrick Akpan ambaye ni Nigeria, pia alikuwa anacheza na Mangush Coastal Union, amekuja pale Simba hakufanya kitu. Mimi simlaumu Victor Patrick, kuna kipindi alipata injury ambayo ilimweka nje akaongezeka sana weight, lakini makocha pamoja na viongozi wanashindwa kumstahimili au kumvumilia, ambaye yule ni box to box. Alikuwa na uwezo baadaye wa kuja kuonyesha kitu kingine cha ziada kuwasaidia Simba, wakampeleka Ihefu wakacheza karata dume. Yaani unamtoa Patrick Akpan ambaye umemtibia amekaa vizuri, unampeleka Ihefu Mbarali akawasaidie kule, alafu unakuja unamsajili Sawadogo. Hivi inakujia akilini kiongozi, unafikiria kabisa kwenda kufanya mbadala wa mchezaji ambaye tayari amecheza ligi ya Tanzania, ana ubora mkubwa na amecheza dhidi ya Young Africans kwenye fainali, alikata sana umeme pale katikati, lakini mbali tu ya hivyo amebeba sana Coastal kwa ubora wake. Tenki limejaa. Leo unamwacha unampeleka anaenda kule Ubaruku Mbeya, alafu unamleta Ismail Sawadogo ambaye amecheza timu aliyopita pia baadhi ya nyota kadhaa Morocco pale, Difa Hassan El Jadid, na Mwamba amekaa msimu mzima nje ya kucheza kutokana na injury. Eti wao wakamwamini kwamba kuna kitu anaweza akafanya. Ni upigaji tu. Yaani kuna mtu tu pale kwa sababu naye amepewa madaraka sasa hivi anaweza akafanya akatumia pesa ambazo zinawekwa za usajili akaplani tu kwenda kusajili mtu. Hamna scouting bora kwa Simba kwa sasa. Sababu mimi leo huwezi ukaniambia hata mtu mwenye ambaye hajasomea hajui masuala ya scouting uende kumchukua mchezaji kama Ismail Sawadogo ambaye msimu mzima hajakaa nje, na wewe uko kwenye tournament kubwa, nikimaanisha CAF Champions League, na unapambana na giant wakubwa, na tayari kipindi kile makundi alishapangwa, Simba anakutana na nani na nani na nani na vitu kama hivyo. Lakini unaenda kumchukua Sawadogo ambaye kwanza akija lazima umpe treatment, azoe mazingira, yule ni Burkina Faso yule, azoe mazingira, lakini pia aendelee kurecover, apewe mazoezi yake binafsi, special program, hadi aje akae vizuri, tayari ameshawaacha. Unaleta wachezaji ambao wanakugharimu wewe, hauwatumii, wanatembea uwanjani, mwisho wa siku hapo umepoteza. Lakini pia Augustine Okrah ni mchezaji mzuri ambaye amecheza vilabu kadhaa, amecheza huko Ghana, amefanya poa sana. Banshum amepita kule Asante Kotoko, amecheza kina Al Hilal. Mwamba amecheza cheza, ana historia nzuri, na kuna wakati pia timu ya taifa ya Ghana walianza kumfikiria. Kaja Simba pale kaonyesha makeke yake. Baadaye pangua pangua ya makocha inamuathiri yeye kisaikolojia.